YouTube. Juzi juzi nilikuwa na OCS wa town, amekuwa rafiki yangu, alinitembelea mahali, tulikuwa na wazee wengine na akanisalimia na wa huko Naivasha. They are my friend hao wawili. Na jana wakanipigia simu wakaniambia, sasa sisi tunataka kuwa washirika wako kwa sababu tumekuwa tunakufuata kwa YouTube na kwa Facebook. Nikamwambia na sadaka yenu iko wapi? Wakasema tutalete. Kwa hivyo tuweze kukaribisha wale wanatufuata kwa Facebook live kwa jina la Yesu, tuwapigie makofi. Na wale wanatufuata kwa YouTube tuwapigie makofi kwa jina la Yesu. Asante. Hivyo basi nataka tuingie kwa neno la Bwana kwa upesi. Nataka kufundisha na nikifundisha nataka tumakinike vyema dakika chache, sababu nataka tuombe. Juu siku ya leo tunataka tuombe Mungu, tuwe na ibada ya kumwabudu, ya praise, na itakuwa vizuri kumsifu Bwana sababu ya kwenye tumetoka na mahali tumefika. Ujumbe wangu ni kwamba hata kama umefuatwa ama umekatwa mguu ama umekosa nafasi ya kuwa mbele, Mungu anatengeneza njia ya vile utaweza kukuinua. Na adui zako, haleluya, wataanza kukutafuta. Najua adui ni akina nani? Wengine ni wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wa kiroho, wanakuombea usifaulu, wanakuombea usisimame, wanakuombea usifanikiwe. Kuna wengine ambao hata ni waganga na wachawi. Saa ile unaendelea na neno la Bwana na wao wanapangaga vile watakukata miguu usiendelee. Lakini nimekuja kukupea hope ya kwamba hata huku kwako, hata hayo mambo ambayo unataka Mungu akufanyie, Mungu atakuja kukufanyia. Kwa sababu hakuna siku shetani aliweza kushinda Mungu. Mwanyita hau. Gutire hindi ngoma atoririe Ngai kana mwathani. Koguo nawe to mwana wa Ngai ndũrĩ wa ngoma, ni lazima Mungu akushindanie. Kwa hivyo unifuate. Na wale wanaangalia kwa Facebook wanifuate, wapate baraka hizo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nataka tuingie kwa neno la Bwana kwa upesi tu. Twende katika kitabu cha Mika. Mika. Mika, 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 Mika. Kitabu cha Mika. Kama unajua mahali Habakuku iko, ni nyuma ya Habakuku. Yes. Kama unajua kitabu cha Obadia ama Yona ni hapo mbele. Old Testament, Mika 4. Nataka kuuliza Dennis atusomee. Nataka tuwe nafasi nzuri ya kupraise. Mika 4 tuanzie 1, inasema namna gani? Lakini itakuwa
Lakini itakuwa katika
Na twende pole pole ili wale hawaja nini waone, waelewe. Haya, Mika 4 tuanzie 1 inasema,
Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
Fikisha hapo kwanza. Tunasikia neno la Bwana linasema kwamba na wakati huo ukifika, na ni wakati huu wa mwisho, mlima wa Bwana utainuliwa juu. Pangie hivi. Mlima wa Bwana utafanya nini? Tunaelewa kwamba kuna milima mingi na vilima nyingi, sababu chochote kinainuliwa juu, hiyo itakuwa mlima. Jambo lolote ambao tunaweza kuona ni kama liko juu linatawala, hiyo ni mlima. Na kwa sababu milima ni mingi ambao watu wanaabudu, ambaye watu wanataka kuitanishwa naye, Itafika wakati mlima wa Mungu inuliwe juu, ni kumaanisha neno la Mungu na nyumba ya Mungu na watu wa Mungu. Inafika wakati wainuliwe juu kuliko watu hawa wengine wa ulimwengu ama wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kuinua mlima wake, for example ni kanisa kama hili, si watu wengi wanataka maombi, naelewa hivyo, si watu wengi wanataka kuja kanisani sana, lakini wakati itafika, nikiwa pale kuna kitu ilikuwa inaniambia watu wengine wanaangaliaga hii kanisa tu wanapita, lakini kuna wakati inakuja na haiko bali. Sema ambia jirani yako haiko bali. Watu watajileta wenyewe bila kuhubiriwa. In Jesus, sababu mlima wa Mungu ikiinuliwa, si lazima ufanye kazi kubwa ya kuja ukiambia tafadhali kujenga kanisani kwetu na huyu mwingine, hiyo kazi itakwisha, sababu watajileta wenyewe. Maana Mungu akiweka kibao hivyo, kila mtu atataka kuja kuitanishwa na hiyo kibao katika jina la Yesu. Haleluya. Hata wewe kuna watu watataka sana kuitanishwa na wewe. Wale watu ambao wanaonaga kama wewe ni mtu bure, wewe ni mtu huwezi fanya kitu, huwezi itanishwa na mtu mwingine. Hata mtu akiona na kufikia nafuruta miguu yake nyuma pole pole ili msipelekane. Kuna mtu hawezi akakupea mkono. Praise the Lord. Kwa sababu gani? Level yake anasema kama iko juu. Lakini wakati inafika, na Mungu huyu wa mbinguni anatuambia wakati inafika, wale ambao hawatakai kuitanishwa na wewe wataanza kutafuta jina nini, neno mahali unakaa, nini, namba yako ya simu, wataanza kutafuta vile unaweza patikana, wataanza kutafuta msaada. Praise the Lord. Kwenye wewe uko metanio nawe thaa ici gutire mundu wina bata nawe. Kuna mtu ako na haja nawe Mama Jemima, wanaona tu ule mama anakaa na hapa maombi, lakini wakati ikifika wataanza kuulizana anakaaga wapi, majina yake ni gani, nani anaweza kuwa namba yake? Yaani wataanza kutafuta appointment. Bwana Yesu asifiwe. Tuli turanyitana. Ngai wona oiga ni oiga, akifungua mlango ameifungua, yeyote atajaribu kuifunga hataweza, na kwa sababu Mungu ameifungua. Na milango ambayo imefungwa katika maisha yako, haleluya, Mungu anasema atakuja kuifungua ili wewe upite. Kuna mahali pengine inasema katika Zaburi 118 hapo chini inasema kwamba fungueni roho zenyu, milango za roho zenyu, ili Mungu aweze kuingia, aweze kulete baraka. Praise the Lord. Aweze kuingiza hata uponyaji, aweze kuingiza amani, aweze kuingiza ndani ya moyo wako na katika maisha yako, aweze kulete toshereko. Praise the Lord. Kwa sababu watu wengi, kuna vitu nyingi. Kuna wakati nilikuwa nahubiri nasema kwamba kuna watu wengi wanawekaga sijui nilikuwa nahubiri kwa TV last week but one, kwa Riri TV, na nikaambia watu ya kwamba watu wengi ndiye wanajifungiaga baraka zao. Saa ile anafanya fanya tu vituko, anafanya vizuri leo, kesho anafanya vibaya, anaongea vizuri leo, kesho anaongea vibaya. Wewe unajifungia baraka zako katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unachanganya. Wakati wa zamani tulikuwa tunaimba changanya, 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 Yesu hapendi changanya. Yaani leo uko hapa, wewe ni mwaminifu. Hasa kama wakati huu wa Sunday, tutoke huko nje kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tunafanya vituko, tunafunga milango, na Mungu angetaka kuja kubariki, lakini unakuta tumefunga nini? Ngai agĩũka kũrathimana agakora mũrango nĩ mũhinge, ngoro yaku nĩ hinge. Tondũ kĩ? Unachanganya wivu, unachanganya madharau, unachanganya amani, unachanganya maombi, unachanganya kiburi, unachanganya kuira, kudunisha wengine. Ngai akienda gũka kũrathimana anakuta wewe umefunga mlango, sababu Mungu hawezi kuwa hapa na hapa, hawezi kuwa jagadha. Jagadha watu wazee ndio wana jagadha si Jagadha ni ile kitu inakaa hapa ya mbuzi, haikuagi kwa ngozi na haikuagi wapi? Kwa nyama, huko katikati. Mungu akitaka kuja kubariki, anakuta kuna barriers, anakuta kuna vizuizi zinazuia upate baraka. Enda shule nikwambie kidogo, mwalimu yote kama huyu, saa ile watoto, saa ile anafundisha hapa, na mtoto mwingine anaiba kalamu ya mwingine, mwingine anaangalia kwa mwingine, mwingine anaongea, mwingine anasikia usingizi, atapita hiyo mtihani. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika nyumba ya Mungu. Unaweza huyu ameinuliwa na huyu unabaki hivyo, ule ameinuliwa, ule ameinuliwa. Kwa nini inakuwa ni ule na huyu na huyu na huyu? Maana wengine wamefunga roho zao, wamefunga baraka zao. Yaani saa ile zinataka kuingia unafanya kivituko. Saa ile umefanya kivituko, baraka zinafungwa, zinaambiwa rudisheni, rudisheni. Rĩu ũgũtũra gũkũ ithiũrũrũkaga kila mahali, unashindwa nini inaendelea. Kumbe sio mchungaji na sio kiongozi yeyote, ni wewe unajifungia baraka. Ambia jirani yako usijifungie baraka. Mwambie fungua moyo wako, Mungu aweze kuleta baraka. Praise the Lord. Ni vyema kuelewa hivyo, kwa sababu leo hii kuna, wacha niseme kidogo, unaweza kuwa labda una shamba yako unafuata mahali, wengine wanatafutaga mpaka wakili, mtu anajua kuongea vizuri, itafutwe tuongee. Unatafuta mbinu zote mpaka upokee hizo nini, hiyo nini shamba. Kwa Mungu ni hivyo hivyo, lazima uwe mwaminifu. Pana fanya mwingine madharau, hapana ongea mambo ya mwingine vibaya, hapana shiriki mambo maovu na wengine, na huku baadaye unainua mikono, unaimba wimbo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima wa Mungu wetu unainuliwa, na ukiinuliwa miungu zingine zitainama. Haleluya! Miungu zingine zozote na milima zingine zozote ambaye huwa zinajinuaga eti kusema hawataendelea, hawatajenga nyumba mzuri, eti hawatahubiri, eti hawatasimama, eti hawataweza kufukuza mapepo. Milima mingine itaweza kushushwa na mlima wa Mungu utasimama. Pigia Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Mambo gani hayo wamejaribu kufanya, imeshindikana na imekwama. Wakati wa mlima wa Mungu kuinuliwa umefika, na ukiinuliwa, wale ambao walikutupa nje wataanza kukutafuta ili waitanishwe na wewe, wataanza kukutafuta ili mahali wewe uliko wao waingie pale. Ni wakati umefika Mungu akitafuta watu ambaye watasimama katika kweli na roho ili aweze kuwatumia nyakati kama hizi za mwisho, ili mlima wake izidi kuinuliwa na milima mingine ikaweza kushushwa. Hiyo milima ya uganga, hiyo milima ya wachawi, milima yote ya devil worshiper, milima yote ya wivu, milima yote ambaye ni milima mibaya, yote itashushwa na mlima wa Bwana ambaye nimeweka ndani yangu itaweza kusimama. I have come to tell you ya kwamba enough is enough. We must stand. Lazima tusimame na tuonyeshe Mungu wetu katika jina la Yesu, na tusimame kila mahali, faragani na ndani ya nyumba, mahali tunapita, mahali tumekaa kwa nyumba, lazima tuonyeshe mlima wa Bwana imeinuliwa, mlima wa Jehova imeinuliwa, na mimi ndiye nitatumiwa, na mimi ndiye nitatumiwa, na ni mimi nitatumiwa, na mimi ni chombo cha Bwana, na nitafanya mlipuko katika jina la Yesu. Shout to the Lord, shangilia kwa Bwana. Milima mingine ikishushwa, mimi sitashushwa, mimi sitaangushwa, mimi nitasimama. Minyororo ya kila aina Haitaweza kunifunga, minyororo ya kila aina haitanizuia. Mimi nitasonga na wewe utasonga. Ni nani aliye tayari? Tusimame tukielewa mlima wa Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya milima mingine, juu ya milima mingine, katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba kuna mambo mengi tunajaribu kufanya, kumbe kuna milima inazuiaga watu. Ninyonaga rimwe nyoka. Wakati ingine unaangalia nyoka, wakati nataka kula mnyama kama mbuzi ama kitu ingine, haimezagi once, si ni kweli? Inaishikaga, either inaiuma hapa, inakosa kupumua, si ni kweli? Baadaye inajifungilia ndani, inajifungilia juu yake hivi kama kamba, inaifinya hivi, inakuzuia, inazuia isifanye kitu, inajaribu kupanua, inavunja vunjwa bavu, baadaye inamezwa pole pole. Hivyo ndivyo unaona Wakristo wakifanyagwa na shaitani, sababu anakosa kuelewa. Lakini mlima ikiinuliwa, haleluya, sema enough is enough. Na inyuĩ no nginya tuonanie uhonokio, tuonyeshe maongeo yetu si kama ya watu wengine. Milima ambaye tunainua ni ya Mungu, si milima ya watu wa siasa, si milima ya vile tunajuana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuelewa mimi nimeitwa na mwito gani? Mimi ni nani? Hebu niulize hapa, ni nani anajua? Ni nani anaweza kujielewa ajue yeye ameitwa na mwito gani duniani? Kuna mtu anajua mwito yake ni gani? Niĩ ndirĩ arĩa mekaga ũguo. Na si lazima unione hapo nikikemea wewe, lakini utakuta mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kama mimi? Nione watu wangapi na mimi. Tikorumana, titurukarumane. Hapana, ni vyema kuelewa Mungu wako. Si ati ukiona mganga akifanya wewe, ki nyanyona. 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 Asha, akiwa wewe mwambie nyinyi, maana si yeye tu. Wako wengi ndani ya. Namwambie nyinyi ondokeni. Na Biblia inasema usinyoshe mteule wa Mungu kidole. Na unakemea. Biblia inasema tutakemea shetani. Haleluya. Tutafanya nini? Tutamkemea, tutampinga. Na yeye atafanya nini? Uona shetani akuorota ũguo kambĩrĩria kũmaka. Si niliwaambia siku ingine mahali pengine wachawi walikuja. No kũrĩ andũ rĩu manjũĩ gũkũ mimi ni pastor wao ni wa aina gani? Kuna watu wanaelewa, kuna wengine hawaelewi, wanaona tu pastor anakuja hapa na tupa tupa mikono. Tukaenda mahali na wachawi wakakuja hapa. Watu wengine wakaanza kusema wachawi wako hapa nje. Wachawi wako hapa nje. Na unajua si washirika, ni wachungaji tu. Sasa hiyo mimi nikachukua, nikasemekana mimi nitachukua. Ilikuwa MBCI. Nikachukua na nikasema enough is, nikasema enough is. Mambo ni mbili. Lazima utoage ile macho, macho yangu ni kidogo, lakini lazima utoe macho ya anointing. Macho iliyo na upa. Nikasema enough is, waokoke ama wafanye nini? Ama wafanye nini? Wewe umesema si mimi. Na hivi ndivyo kulienda. Walikataa kuokoka wakafanya nini? Wangapi? Niĩ ndirĩ arĩa mekaga ũguo. No wone ndiraria, no kũkira ndĩrake, oh, sawa. Tutaongea basi. Tutafikisha hapo. Lakini utakuta kuna kilio mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima ingine ikiondoka na tukiruhusu iondoke, naye mlima wa Mungu isimame, mambo mazuri itafanyika. Amen. Nilitangulia kuambia kwamba kunazo baraka zinataka kunyesha. Si ati kumwagika, kunyesha. Na hizo baraka zikianza kunyesha italikukuta namna gani? Kana uri wambiria no kwaria guku matiranyona, mationaga andu riu guku guothe ndugutuikania guku mĩhaka-inĩ ya barabara matinyonaga kuma mathi wega. Rĩu to ta rĩu akorwo nĩ ta nyina wa ũrĩa rĩ, wa Shirũ rĩ, nyina wa Penina, ndũngiuga nyende rĩtwa. Haleluya.
Ithe wa Kibata, ithe hawa. Mungu akianza kuinua, hainuagi watu wote wansi. Na nikio kuona gĩcungi, ni nani atakuwa mwaminifu atumiwe? Ni nani atakuwa mwaminifu Mungu amtumie? Ni nani atasimama vizuri? Mtu akulete zogozogo, hakuna kuinuliwa. Hawezi inuliwa. I am telling you, hawezi inuliwa. Lazima unyenyekee, uwe mtiifu, uwe mwaminifu kwa kila moja, ili Mungu aone kunyenyekea kwako, akuje akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ungeruta ati mimi niliokoka 1920 na huyu ameokoka hapa 1980. Inatishia nini sasa kuokoka kwako na yeye? Haya. Ikiwa huyu anajua kupiga kinanda na huyu ajui, sasa shida iko wapi? Kama unataka jifunze. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Ukiona huyu mtu amejenga nyumba mzuri pale na wewe unakaa ya nyasi, sio kuliaga ukiangalia ukinyita nyeki ino. Hey, nyeki ino. Ehe, enda kwa maombi. Anza kujua siri ni nini, maana kwa Mungu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa siri na kumwambia Mungu, Mungu umesema ya kwamba vitu zote mzuri ni zetu. Etiguo? Na Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So milima mingine kusema madhabahu zingine ambayo si ya Mungu itaanguka na madhabahu ya Mungu itainuliwa. Wangapi wako tayari madhabahu ya roho zao ziinuliwe? Wangapi wako tayari madhabahu ya roho zao ziinuliwe? Ambia jirani yako usiwe na kiburi. Tamwĩre wega usiwe na kiburi. Na mũrore maitho, usiwe na kiburi. Usijivune, usijipige kifua na hiyo kidogo unajua, maana baraka ziko nyuma. Angalia, mwambie angalia, usipitwe na baraka za Mungu, maana zinakuja. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, teremka hapo tu, inasema tukimalizia.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Unasikia? Unasikia? Baada ya wewe kuinuliwa, baada ya wewe na madhabahu yako na maisha yako kuinuliwa, mataifa wa huko nje wataenda wakuja wakisema aje? Ehe.
Njooni, twende juu mlimani kwa Bwana
Watasema njooni twende juu mlimani mwa Bwana.
na nyumbani mwa Mungu wa Yakobo,
Na nyumbani mwa Mungu wa Yakobo.
naye atatufundisha njia zake,
Wow, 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 wow. Baada ya kuingia pale, haleluya, atatufundisha njia za nini?
njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Njia zake.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungie mkono vizuri. Fungie mkono mzuri. Hiyo kashamba yako unakuwa nako pale. Wewe wonaga no mbembe ũngĩhanda. Wewe no ũhande nginya apple. Hau wambĩrĩrie kũrĩa mbeca 5. Haleluya. Yaani mlima wa Bwana ikiinuliwa katika moyo wako na katika maisha yako. Haleluya. Wewe ukikubali, si ukae tu hivi inuliwe, nianze kutafuta Mungu kwa bidii na kukaa ukiwa mwaminifu na watu wengine, si wewe tu. Ndukanagerie kuona ta wĩ mũhonoku gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nyonete rĩu ndĩ mũhonoku mũno. Gũkĩra atĩ Njogu, teta Njogu ni kijana yangu. Hapana. Anaweza kuwa ameokoka juzi, lakini afanye kazi anipite. Ni kweli si kweli? Yaani ukiwa mwaminifu na Mungu, na yeye atahakikisha, haleluya, maisha yako inabadilishwa. Anahakikisha wewe hauta remain the same again. Atahakikisha wewe utatafutwa, lakini si ati kutafutana. Amen. Hivyo inasema kwamba ukiwa mwaminifu mlima wa Bwana, watu wataanza kuambiana makundi kwa makundi, basi twendeni katika mlima wa Bwana tufundishwe pale. Kufundishwa ni aje? Ni vile nakufundisha sasa jinsi ya kukaa. For example, niulize mtu mmoja, tufanye kama kamtihani kidogo. Nikikuita usinisikie, usione kama nakwambia vizuri.
Dada, ukipewa simama tu kidogo na kuomba usione vibaya. Huyu ũngĩ. Arũgama. Ndakona milioni 1. Ewe, wapi microphone? Nimekupea milioni 1. Utafanya nini nayo? Patia microphone. Saa hizi tu tuseme tukitoka hapa tukupee milioni 1. Utafanya nini nayo?
Kwanza nitatolea Mungu
Kwanza utatolea Mungu sadaka ama fungu la 10, ehe, baadaye.
fungu la kumi.
Sikilizeni vizuri. Ehe. Baadaye.
Hizo zingine nitajisaidia nazo.
Sawa, sawa. Tumpigie makofi kwa jina la Yesu. Haya. Pea kifata sasa. Kifata, nimekupea milioni 1 saa hizi. Utafanya nini nayo? Nataka usikie difference. Hivyo ndivyo baraka zitakuja. Ehe.
Kwanza nitatoa fungu la 10.
Ehe. Mwathani, ni nani? Fungu la 10 ni nyingi hapo.
Baadaye nitanunua mahali pa kuishi, baadaye nijenge.
Mnasikia? Atanunua mahali ya kuishi. Pea Mama John. Mama John. Mama John ni milioni, ti milioni igĩrĩ ĩmwe. Tuge toma haha. Ndauga ndacoka o haha mondo ndakũnengera ĩra John. Mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tũgatũrana wĩ matu-inĩ. Ona ndĩ mũkuhĩ o ũguo no ndigakorwo na kĩharo. Ke milioni 1. Ũngĩka atĩa mwarĩ wa ithe witũ?
Nitatoa fungu la 10.
Tũtiraigua ka microphone.
Nitatoa fungu la 10.
Ehe.
Alafu zingine nitaomba Mungu anisaidie vile nitafanya nazo.
Ehe.
Vile naweza tumia vibaya na ziishe.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Nikuulize, fungu la 10 mumesikia mara ngapi? Itakuwa ngapi hizo? Eh? Milioni 3. Fungu la 10 yake ni ngapi? 300. Nĩ mũrecia kuoya kana ũnjĩkĩre? Gakĩrĩ kanini. Ndakĩnora. Hallelujah. Pea huyu dada, huyo wa kwanza, anzia hapo. Nimekupea milioni 10 saa hizi dada, utafanya nini nayo? One by one, please talk to us.
Nitatithe,
Ata tithe
alafu hizo zingine nijisaidie nazo.
utajisaidia nazo. We, haya. Pigia Bwana Yesu makofi. Peleka pale nyuma, pelekea Mose. Mose ni kijana yangu. Hata nikimsugua sisikiagi shida. Ni kama John wangu tu. Nimekupea milioni 5. Utafanya nini nayo?
Okay,
Lakini ujue ni ibada baada ya ibada. Utafanya nini?
okay.
Kuri mareyũria atĩ ũtanaria kapase na kĩndũ. Aya, utafanya aje?
Okay, jambo la kwanza ni kutoa fungu la 10.
Pastor ni atonga.
Yeah. Kuna ingine ni sadaka ya shukurani.
Shukran. No, nĩcio kona cio twarĩ ake wanja.
Yeah, pia kuna ingine inaitagwa sadaka ya hiari. Alafu hizo zingine nipangie.
Ũrĩa Jesũ rũhĩ. Haleluya. Wacha nikwambie, wakati Mungu atakuinua, si ndivyo? Mnaelewa vile nataka kusema? Wakati Mungu atakuinua, hivyo ndivyo unaona vile unaanza kusema naweza fanya hivi, naweza. Ukifanya hivyo, kuna mwingine hana hizo baraka. Nikuulize, si nimeuliza huyu, ninaruka huyo naambia, si ni kweli? Hivi ndivyo baraka zinakujaga. Haziwezi kuja kama hivyo. Fua. Tikinyorora tauma tayari anaondoa miguu ipita juu hakujua ni nini hiyo. Hapana, zinakuja kwa mwenye ako tayari. Mwenye ako tayari. Siku za Kristo kurudi. Nikumaliza namaliza kuhubiri. Siku za Kristo kurudi, Biblia inasema aje? Atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini? Watu wote waseme atakuja kufanya nini? Not ati ageka. Tuseme na Kikuyu. Haya, atafanya nini? Nĩ kũngania. Akongania. No ti kĩ ageka. Sema na Kiingereza. Hallelujah. So